Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, pamoja na interview ambayo ameweza kuifanya na Shakib, aliyekuwa mwanaume wake Zari Boss Lady. Tunasema ni aliyekuwa kwa sababu kwa sasa hivi manake ni kwamba hata kama by the way Zari Boss Lady siku ya jana aliweza kufanya interview na kusema kwamba yeye pamoja na Shakib walikuwa na matatizo. Yaani kabla hata ya ile video ya Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz haijapostiwa, wao binafsi Zari pamoja na Shakib walikuwa na matatizo. Kuanzia mwaka jana, Zari Boss Lady anasema kuanzia mwaka jana hawakuwa sawa. Kulikuwa na vitu ambavyo walikuwa vina yani ni ugomvi fulani kuhusiana na issue fulani. Kwa sasa ile video manake ilikuja kuleta chachu, yani ilikuja kufanya yale matatizo yaongezeke zaidi. So nadhani hata pia matatizo yalikuwa ni kwa Zari Boss Lady, kwa sababu Zari anasema ile video ilikuja kuongeza chachu zaidi kwenye yale matatizo. It means kwamba Zari alikuwa na matatizo ambayo alikuwa Shakibu anamlalamikia Zari, lakini sasa kuongeza tena na ile video Shakibu akaona huku mwanamke hanifai, kwa akawa ameondoka. Kwa sasa kwa kufanya hii interview maana yake ni kwamba Zari Boss Lady hata kama alikuwa basi anatafuta suluhu, kwa sababu hata siku ya jana amefanya interview bado alikuwa anasema kwamba mfano mimi niko na mume wangu Shakibu, kwa maana yake ni mume wake, yani yeye bado anamheshimu kama mume wake, kwa sababu Shakibu pia hajampa taraka na nini na walifunga na ndoa. Kwa Zari Boss Lady bado anamheshimu Shakibu kama mume wake, lakini kwa hiki sasa ambacho Shakibu kaweza kukifanya, maana yake inamaanisha kabisa kwamba yeye pamoja na Zari Boss Lady ndo basi tena, kwa sababu Shakibu ameweza kufanya interview na adui mkubwa wa Zari Boss Lady ambaye ni Mange Kimambi, kitu ambacho Zari Boss Lady watu wengi wanaamini hawezi kukipenda, hawezi kukubaliana nacho, na maana yake Shakibu itakuwa imekula kwake. Na hapa Mange Kimambi amekuja bwana na kuposti sasa haka ni ka video kafupi ambako Shakibu alikuwa akifanya hiyo interview na Raytoxi, mtangazaji wa Mange Kimambi huyu, na huko wakiwa Kampala Uganda kwao huko kwao Shakibu. Unapata vizuri. Na Mange Kimambi bwana ameposti, alafu nakuja mambo ni mengi, akasema muda ni mchache. Kama kwamba mambo ni mengi jamani, muda ni mchache. Anasema kwamba hakikisha ushafika kwenye app. Naona bwana. Kwa maana yake ndio hivyo, anawaambia watu kwamba bwana waende kwenye app ili wakaisikilize interview kwa kile ambacho Shakibu ameweza kukizungumza. Raytox akaja akasema kwamba bosi wangu, hivyo unajua umenizoesha business class, sitaki tena economy. Hii interview imenipa faida nyingi sana. Thank you boss. Mange Kimambi akaja akasema my little Oprah, my little Oprah. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba una hatari sana Mange Kimambi. Yule akaja akasema kwamba hope Shakibu kafunguka kuhusu makovu ya Tukinao kama jambazi mwilini mwake. Jamani. Yule akaja akasema kwamba akimaliza interview talaki itamkuta huko huko alipo. Na of course, yani hicho ndo kitu cha kuzingatia. Kwamba Shakibu akimaliza tu interview basi ajue taraka itamkuta huko huko alipo. Hainaga kusubiri hiyo. Yakaja akasema kwamba Tukinao akiona hii interview kwamba Tukinao interview yake kwa Millard ni kama bado alikuwa anataka ndoa. Of course, yani of course ni kitu ambacho hakifichiki kabisa. Yani ni kitu ambacho hakifichiki kabisa. Zari the Boss Lady kwenye ile interview yake ukimsikiliza kwa Millard Ayo ni anakiri kabisa kwamba Shakibu ni mume wake, na Zari Boss Lady anasema kwamba nilimkosea Shakibu kushoot ile video pasipo kumpa taarifa, naomba nisamehe sana. Kwa ni mwanamke ambaye haoneshi kwamba anataka ndoa ivunjike. Hapana, bado anaamini kwamba Shakibu ni mume wake, bado anaamini kwamba Shakibu bado ataendelea kuwa naye, na ni makosa ni kitu cha kawaida kwenye familia au kwa wapenzi ni kawaida kugombana, kukorofishana siku kila wiki, kila mwezi, yani ni kitu cha kawaida. Hamwezi mkaishi kama binadamu pasipo kugombana, pasipo kukorofishana, pasipo kufanyaje. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba akaendelea kwa kusema kwamba interview ya Zari Boss Lady ilikuwa kwa Millard Ayo ilikuwa inaonyesha kabisa kuwa Zari bado anataka ndoa. Sasa kama Shakibu kafika kwa Mange Kimambi up hapo, tena Tukinao hana ndoa wala ndoano. Naona bwana, of course kama Shakibu manake ni kwamba yeye ndo Shakibu ameonekana ku move on. Kwa hii tunasema ni Zari amepigwa kibuti. Manake kwa situation hii Manake ni kwamba Zari ndo kaachwa. Ila akaja akasema kwamba kwani bado haijaachiwa jamani, maana mimi sijaona bado. Yakaja akasema Zari tangia jana sijui kama amekula kweli aisee. Kwa sababu kwamba huku mjini Snapchat kapotea toka jana na sio kawaida yake aisee. Of course kama mpaka sasa hivi Zari Boss Lady bado kwenye Snapchat hajaweka chochote, unaona kabisa kwamba da sio kawaida yake. Yakaja akasema kwamba atatulia mtu huyu jamani, Mange Kimambi. Mange Kimambi utatulia mtu. Yakaja akasema asile kwa ajili ya mtu aliyekuwa anamweka mjini, we naye vipi? Anasema kwamba yeye anayehangaika kwenye mitandao ndo hali. Unaona bwana. By the way, hapa Shakibu amechukua ushindi bwana. Tuende mbele turudi nyuma. Shakibu hapa akachukua ushindi. Huyu akaja akasema kwamba wanajuana hawa. Nikwambie tu ni sawa na mchawi pamoja na mganga, wote wanakutana makabrini. Yakaja akasema Zari bosi wewe, kwamba Zari ni bosi wewe. Anaendelea na kazi zake na alikuwa na meeting leo ofisini kwake, bado anaingiza pesa South Africa, bado anaingiza pesa South Africa. We mwache huyo Shakibu aanze, alafu Zari kama kawaida yake waga anamaliza na unajua na ajuagi kuongopa my lady. Aibu ataona yeye aliyekuwaga akilishwa akivishwa na kupelekwa kwenye na kupelekwa kwenye kwamba na kupelekwa kwenye maviza kila sehemu kama fara. Yakaja akasema kwamba asile kwa lipi mkubwa yule. Yakaja akasema kwamba dada umecomment kwa hisia kali sana mbona. Yakaja akasema Zari kwamba Zari asivo kubali kushindwa. Usishangae akaenda kutafuta Mnigeria yoyote akamposti ili naye apite na upepo. Yakaja akasema she is a strong woman. Haya mambo madogo madogo sana kwake.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.